Na mtazamaji wa Manara TV, ni kipenga cha mtaa kama ilivyo kawaida kuzungumza na wadau wa soka, nini hasa ambacho wanacho cha kuzungumza kuelekea katika michezo hii ya CAF Champions League, lakini pia African Football League imekwisha kuanza. Simba ameshamjua mpinzani wake kutokea kule, mpinzani wake Al Ahly. Nini ambacho atakwenda kufanya Simba? Nitakukumbusha tu Al Ahly tumezoea kuwaona wakiwa wanawaburuza Simba, lakini vipi kwa msimu huu wataweza? Mambo vipi?
Fresh vipi mambo?
Mzima.
Safi kama kwa.
Mbona kama umeanza kutabasamu?
Nimefurahi kwa sababu umezungumzia kwamba Al Ahly sisi wanatuburuza. Akati sisi Al Ahly sisi ndio yani vibonde wetu manake.
Tumezoea kuona hivyo msimu uliopita.
Sababu tangu amekuja katika tangu anakuja Tanzania hajawahi kutufunga.
Vibonde wenu. Hajawahi kuwafunga.
Hajawahi kutufunga.
Zile tano zile.
Tano ametufunga kwao, sio hapa.
Si ndio, lakini si wamefungwa.
Ndio. Yeah.
Nini ambacho mmejipanga kama mashabiki na kipi ambacho mnataka kukiona katika mchezo huo? Mchezo ni mkubwa lakini pia ni mgumu vile vile.
Kwanza sisi nataka kuona kwanza hii ni historia katika nchi yetu. Shafahamu eh? Hii CAF Super League manake ilikuwa ifunguliwe nchi tofauti ndani ya yani katika ulimwengu wa Afrika. Lakini wamechagua kuchagua Tanzania kuja kufungua mashindano hayo. Manake ni opportunity katika nchi yetu na imetupa ukubwa katika nchi yetu na of course timu yetu Simba itajulikana zaidi na zaidi. Shafahamu eh? Sisi kama mashabiki tumejipanga na kuwaomba viongozi wetu, mechi ni kubwa, watakuja watu wakubwa na klabu tunacheza nayo ni kubwa na sisi wenyewe ni wakubwa. Kwa hiyo tunaomba kwamba tupate hamasa kuanzia katika mashabiki na wachezaji wenyewe wauone kwanza umuhimu wa mchezo huo. Endapo sisi tutapofaulu kushinda kwenda hatua nyingine, maana itakuwa ni nafasi kubwa timu yetu kujulikana nje ya nchi.
Eti wanasema nyie ni vibonde wa Al Ahly.
Sisi sawa sio bonde wale wenyewe wanatetemeka ujue huko. Misri huko sasa hivi matumbo yanawacheza kutana na mwanaume.
Bwana bwana.
Kwa Mkapa si unajua kwamba mtu yote atoke akienda pale.
Kweli? Hajawahi kutoka?
Sio kweli. Maana sio kweli, mwenyewe anashuhudia. Huyo Manara mwenyewe anajua Simba kwa Mkapa inakuwa vipi.
Ndio.
Maana yake wale Simba wote wa Mikumi wanakujaga pale.
Nimesikia mlikuwa mnawataka Mamelodi nyie.
Mamelodi kwa sababu je kucheza naye katika michuano hii tunatamani sana, lakini tushapata. Kwa sababu Al Ahly tunampiga hapa na kwake tunampiga.
Nje ndani.
Nje ndani yani.
Bwana bwana bwana. Nje ndani anapigwa mtu.
Sasa sister, ndugu mtangazaji, hapa kuna Kramo, hapa kuna Miquissone amerejea, kashapunguza kilo 4. Balaa nalo ujue.
Wanasema urejeo wake bado hauna kasi ya ile ambayo tumeizoea kuona msimu uliopita.
Ujue siku zote sister, ndani ya mechi mbili tatu huwezi kumuona mtu. Ushafahamu? Miquissone ni mchezaji mkubwa Afrika sasa hivi. Kacheza timu kubwa. Ushafahamu? Kwa hiyo anakutana tena na Al Ahly mara ya pili katika uwanja ule ule. Mara ya mwisho anacheza na Al Miquissone anawapiga wale. Kwa hiyo naamini kaahidi kwamba atarudisha tena kile kipigo kile kile.
Kutokana na ratiba ilivyo, Simba ipo klabu bingwa, Simba ipo katika michuano ya ligi kuu.
Ndio.
Huoni kama inaleta athari kwa namna moja ama nyingine ratiba kuibana timu?
Mimi sijaona athari yoyote. Kwa sababu gani? Mpira kwanza siku zote kwanza, yani kucheza mechi baada ya siku tatu kwanza ndio football yenyewe. Na sisi wenyewe kwanza tuna kikosi kipana. Shafahamu? Sisi tuna watu, kitoa mtu unaingiza mtu. Kitoa panga unaingiza panga. Shafahamu? Tuna watu, tuna kikosi viwili ambapo wote wachezaji ni wazuri kabisa. Kwamba sio kwamba itakuwa ni tabu kwetu sisi, hakuna. Sijaona tabu ya aina yote. Tena naomba kabisa mechi ziwe full zetu, wachezaji wana energy.
Sio mfululizo.
Ligi yao imestop kutokana na vita. Shafahamu? Labda Yanga atumie opportunity hiyo ya kwenda makundi kwa kupitia kwa udhaifu waliokuwa nao, kwa sababu hawachezi mechi za ligi.
Hawachezi mechi za ligi.
Wao mechi wanaagiza za mechi za kirafiki tu wanacheza kujiweka sawa. Lakini Yanga anapata fitness kwa sababu anacheza kila kukicha mechi za ligi. Labda hapo inaweza kuwa wao wakapata nafasi hiyo. Lakini kwa ubora wa Al Merrikh Yanga iko chini sana.
Anaenda kupigwa ngapi kule?
Aenda kupigwa hata tatu.
Tatu.
Tatu. Rwanda pale tatu.
Bwana bwana.
Na akija hapa Yanga anapigwa tena, anapata draw, wale mabwana wanaendelea na safari.
Kwa nje ndani mtu anakandwa.
Anakwenda nje ndani.
Urejeo wa Aishi Salum Manula tayari tumeona kuanza taratibu, anaanza mazoezi na tunategemea kumuona katika mechi ya Waarabu hawa atakuwepo.
Ndio. Mimi naamini kwanza
Ndio, kama mashabiki wa Simba mmemisi kitu gani kutoka kwa Tanzania One?
sisi tumemisi mambo makubwa sana kwa Aishi Manula kwa sababu yeye ndo katupeleka mpaka tumefikia hapa hizi robo nne nne hizi ambazo watu wanazibeza za CAF Champions League, lakini yeye kwa nguvu zake na kwa uhodari wake ametupeleka pale. Kwa kurejea kwake sisi ni faraja katika timu yetu na club na Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Wapinzani bwana, wewe hivi nikisema nitajie wewe golikipa namba 1 ambaye anaweza tukamweka pale katika mechi ya Taifa Stars. Wewe ungesuggest nani akae pale? Nani aanze?
Nakwambia vipi, katika Tanzania yetu tangu imezaliwa na tangu imeumbwa, kipa namba 1 alikuwa Mameja. Sasa hivi alibakia Tanzania 1 ni Aishi Manula, Tanzania hakuna.
Kwa wewe lakini
Sio kwangu mimi, kwa taifa nzima.
Eh bwana, hebu njoo, njoo. Njoo, mimi nataka tumalize utata bwana. Wapinzani wanasema kwenye kile kikosi cha Stars kile, bwana golikipa pale nani? Metacha. Aishi Manula si anaumwa. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Kati ya magolikipa wa Tanzania wazawa wa hapa nyumbani, golikipa ambaye bora kuliko golikipa wote ni nani hapa?
Ni Aishi Manula.
Aishi Manula. Kwa nini?
Kwa sababu anajua.
Anajua. Wewe unamwamini kwa asilimia ngapi kwamba Aishi Manula atakaporudi atakuja na kasi ile ile ambayo tumeizoea?
Yaani Namwamini kwa asilimia 99.
90?
Na 9.
Bwana bwana. Wewe ngapi?
Mimi namuamini kwa asilimia milioni.
Milioni?
Yeah.
Ah, wewe umevunja wewe. Wewe umejivunja wewe.
Kwa sababu namwamini kwa sababu ni mtu ambaye anajituma katika mpira. Unajua katika mpira lazima uoneshe kujituma na kipaji. Lakini Manula ana kipaji na anajituma. Alafu ana malengo makubwa zaidi ya hapa. Unajua kucheza timu kama Simba sio mchezo. Simba ni timu kubwa inaangaliwa na watu wengi. Na yeye fikra yake sio kucheza Simba miaka yote. Anafika kwenda Europe, kwenda wapi? Kwa mtu ambaye anaonyesha siku zote. Kina Metacha tunawaona wanapigwa magoli ambayo hata mwenyewe unaweza kadaka dada yangu.
Kweli?
Hawa kina Beno, wakina nani, lakini Aishi Manula mwenyewe unamuona kabisa. Afanani na mtu wote katika Tanzania hii.
Kama ambavyo nimekwambia, nimetoka kuzungumza na mashabiki wa Simba, kwa upande wao wamezungumza kile ambacho wanatamani kukiona kwa Al Ahly, na wenyewe wanakwambia pale hatoki mtu, si ugenini si nyumbani, home and away. Bana, niko na shabiki wa Yanga hapa, naona anapata kahawa kidogo.
Kafe inaitwa hii kahawa inaitwa kafe.
Kafe inaitwaje hiyo?
Kafe kwa kizungu Kwa Kiswahili kahawa.
Kafe kwa kizungu. Bana, kwa Kiswahili kahawa. Umetisha. Young Africans kwa sasa imekuwa ni timu ambayo inazungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na kile ambacho wamekifanya. Tumeona michezo kadhaa nyuma iliyopita mmekuwa mkiondoka na ushindi wa goli 5-5-5. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Al Merrikh, nini hasa ambacho mnatamani kukiona kwa timu yenu ukizingatia quality ya wachezaji mliokuwa nayo?
Sisi timu yetu ni nzuri sana kwa sasa hivi inaendelea vizuri, inapiga 5-5 mpaka huko na vivyo tutachukua ushindi tu. Nje na ndani, tunapiga ndani, tunapiga na nje.
Hebu nitajie mchezaji ambaye unamkubali Yanga.
Mimi mzee namkubali Max.
Max nani?
Max.
Hem, niambie bwana, mimi sijasikia vizuri hiyo.
Namkubali Max.
Max nani?
Zingeli.
Bwana, mbona unaondoka sasa? Bwana kanikimbia bwana, kanikimbia bwana. Huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans kwa upande wake anategemea kupata matokeo mazuri, lakini bana nimesikia kuna Mama Max hapa.
Hapana, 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 salama za kwako.
Habari yako kwanza, mzima? Nzuri bana, nimesikia unaitwa Mama Max.
Mama Zingeli, Mama Azizi Ki.
Mama Zingeli. Kwa nini wamekupa majina hayo?
Napenda Yanga, mwananchi, vibaya mno.
Unaipenda Yanga na unawakubali hao wachezaji Kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unatamani kumshuhudia akienda kuzitikisa nyavu za El Merrikh kabla ya kurudi katika ardhi ya Tanzania?
Wa kwanza kwanza Azizi Ki.
Azizi Ki.
Yes.
Nani mwingine? Kwanza mnaenda kupiga goli ngapi?
5.
5.
Zinatembea.
5 5.
5 5.
Ile 5 sio kwa timu za nyumbani tu.
5. Hata hizo tunaweza kuongeza hata 7 8.
7 8. Neno lako la mwisho kwa klabu ya Young Africans pamoja na wachezaji wa Young Africans ambao wanakutazama kupitia Manara TV.
Mimi kwanza nawatakia afya njema, wana afya njema, Mwenyezi Mungu awatangulie kwa kila alichokiandaa. Yaani wananchi wote tunaombea wote, yani akili zetu zote na Mungu atusimamie wote. Basi Yanga endelee kufanya vizuri.
Mtazamaji wa Manara TV wanasema Rwanda tunakwenda wote, hawezi kwenda mmoja mmoja akabaki. Basi kama unaenda Rwanda hakikisha unamfunga mwenzio mguu, mnakwenda wote kutazama Young Africans namna ambavyo anacheza na wa Sudani. Nitakukumbusha tu Young Africans anakwenda kulipa kisasi, ana kisasi na wa Sudani, alitolewa kwa bingwa katika hatua kama hii dhidi ya Al Hilal ya kule Sudani. Mimi naitwa Betha Mswaga, nilikuwa na Amos nyuma ya kamera ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa, na hii ni kipenga cha mtaa. Ngapi?
Tano.
5 tu. Amuongezi?
Hatuongezi.
5 5 tu.
5 5.
Kweli?
Mwendo huo.
Yaliyomo yamo.
Yamo.
Hadi kule kwa Sudani.
Huko huko tunawafuata.
Mnaenda kumuua.
Kibano huko huko.
Bwana bwana.
Kibano huko huko.
Sio mkarudi mnalia hapa.
Hatuwezi kulia.
Hamwezi kulia.
Hatuwezi kulia. Tuko kamili.
Haya, mimi nimemaliza. Hebu nifungie kipindi leo. Mimi sitaki kufunga kipindi leo.
Bwana.
Mimi nimemaliza kuhoji watu.
Mimi nashukuru sana kwanza kwa mwendo wetu unaotembea nao wa 5-5. Sawa eh? Na tuendelee nao hivi hivi. Na hapa
Mimi nifungie kipindi. Mimi nishamaliza kuhoji. Nataka wewe bwana, tumemaliza watazamaji. Hebu nifungie. Kama mwandishi sasa nifungie. Wewe ndo mwandishi sasa, mimi shabiki. Nifungie kipindi.
Asante, asante sana kwa kutembelea wana Yanga.
Bwana kachemka, kachemka huyu kachemka.
Mahojiano hadi hapa.
Basi nikutakie utazamaji wa vipindi vingine, mtazamaji wa Manara TV, mpaka wakati mwingine.